Warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lillah, hamdan lillahi rabbi rabbul alamin ya Allah, ya man awdahta li manahij alhidayah wa azahta an basari ghishawata alghawaya mal musarridu anha bi'alama min arriwaya wa marrihu an arrayati aqwa min alhawaiya farubba alqaili jahilun wa rubba almantuqi safiya fala'alla as-sami'a adra wa la'alla alwa'idha ummiya maida anni dhu hifsi bima sa'uba injila'u jaliya ma min 'abdi ikhtubira fi bahthi lu'lu'i jibali Sarandiba wa asnada munahu ila rabbih yasbahu mujazun wa dhu mawhibi falfawzu liman ruziqa al-lubbu wal iqabu liman 'anada tauba. Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Sheikh Majaliwa, Sheikh Abdullahi, Sheikh wa kata ya Kirungule, pamoja na mashehe wengine wote ambao majina yao itakuwa ni uzito kutokana na istighraq. Mmoja alisema katika kufasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mundhul qidami wal bashariyatu shaghufatu bistitlai lghaibi, wanadamu toka ulimwengu unaumbwa na Allah tabaraka wa taala, nature yao wanapenda vitu vigeni. Hivyo basi akili za watu wengi hapa, yawezekana kwa kuwa sura yangu ni ngeni, wakawa na hisia kwamba huyu bwana atakuwa na mambo mazuri sana ambayo sisi tunataka leo tustafidi. Allah aniwafikishe basi nipate hayo ya kuwaambia, ili mradi nyinyi mupate kustafidi. Lakini ikiwa nitazungumza jambo ikawa ni khalal, basi hiyo itakuwa ni katika mitelezo ya kibinadamu. Ndugu zangu katika imani, tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inakuwa vizuri sana nikamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa kuwa tunamueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Majaliwa swali la mwisho aliuliza, nani anaishi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nukta muhimu sana tena hapo sisi tunapata mada ya kuizungumza. Ili uishi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, natoa jibu la swali lake. Ili uishi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inahitajia uwe na vitu viwili. Tupo katika zama ambazo zinahitajika tuwe na kitu kinachoitwa tajdidul fikari, kuzijadidisha fikra, kwa sababu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wengi fikra zao hazipo sawa sawa. Sina lengo la kuwatusi watu. Ili uishi kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Unatakiwa ujadidishe fikra yako, na katika kujadidisha fikra yako unatakiwa uwe na fikra aina mbili. Kuna fikratun nahidha na kuna fikratun jamida. Kuna fikra mgando na kuna fikra ambayo imeamka. Sasa kwanza unatakiwa ujitambue wewe una fikra gani. Ukiwa una fikra mgando itakuwa ni matatizo na utakuwa haujamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile ipasavyo. Fikra ni uelewa. Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wake, kitu cha kwanza kuumba ni uelewa. Tunalipata wapi hilo? Allah, ukirudi katika historia, kitu cha kwanza kuumba ni kalam, lakini wanawachuoni wakatufasiria kwamba neno kalam ustuira, limeazimwa. Maana ya kalam ni uelewa, na huu unaitwa uelewa wa asili ambao utaugundua kwa mtoto mdogo anapozaliwa tu. Akizaliwa tu ile siku ya kwanza, mama yake mzazi anatoa ziwa, akimwekea katika mdomo anafyonza. Hivi nani kamwambia kwamba ukifyonza ziwa hili utapata maziwa? Ule ni uelewa ambao wa asili Allah tabaraka wa taala alimuumbia mwanadamu. Lakini je, kwa uelewa huu wa asili mwanadamu anaweza akamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jibu lake haiwezekani. Kama haiwezekani, tunatakiwa sisi tuwe na uelewa gani ili mradi alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi yale maisha yake tuyaige na tuyaishi kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Jawabu lake, mwanadamu anaongozwa na vitu vikuu viwili, anaongozwa na akili, kitu cha pili anaongozwa na nafsi. Akili ili ifanye kazi sawasawa inahitajia vazi la vitu viwili. Nisikilizeni vizuri kipande hiko. Mwanadamu anaongozwa na vitu vikuu viwili, anaongozwa na akili na kitu cha pili anaongozwa na nafsi. Akili ili ifanye kazi sawasawa inahitajia vazi la vitu viwili, inahitajia elimu na inahitajia iman. Mwanadamu ili amuelewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatakiwa atumie akili yake. Akili yake ili ifanye kazi sawasawa ya kumtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima aliveshe vazi la vitu viwili, elimu na imani. Wengi wetu tunakuwa na kitu kimoja tu, akthari yetu, na ndio maana hatumtambui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vazi la vitu viwili, ambayo mavazi mawili hayo yanaiongoza akili. Hili linafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usimwelewe. Masahaba kwa kuwa walikuwa wameelewa akili inahitajia vazi la elimu na vazi la imani, ndio utakuta walikuwa wanayakusanya yote kwa pamoja, ili mradi akili zao zifanye kazi sawasawa. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, kwa kulitambua hilo, alionekana mara nyingi akitumia elimu yake na imani yake kama vazi la kuiongoza akili, na alikuwa katika mambo mengi anafaulu. Siku moja imetokea kadhia tarikhia, ni tukio la kihistoria.
Kuna bwana mmoja amemtia mimba mtu na yeye katiwa mimba. Sikiliza, kifungua katika vitabu vya fiqhi, masala yapo yamethibiti, anaitwa khunsa mushkil. Anaitwa nani? Khunsa mushkil. Kati ya mimba na yeye katiwa mimba, mwanadamu mmoja. Allah tabaraka wa taala analiweza hilo, wala tastaghrib, usilione geni. Allah ikiwa ameweza kumuumba Nabii Allahi Adam min turabi ardhi, hashindwi kumuumba mwanadamu ambaye ana jinsia mbili na zote zikafanya kazi. Sayyidina Ali, kumbuka ni baba al-ulum wal hikam wal adab. Yule bwana baada ya kutia mimba na yeye akapokea mimba, ilikuwa ukhalifa wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kipindi ambacho Sayyidina Umar yusaitiru al-khilafa, anatawalia ukhalifa pale, watu wakaja kwa Amirul Mu'minin, tueleze huyu bwana kama atakufa anazikwa vipi, mwanaume au mwanamke? Kati ya mimba na yeye kati wa mimba, vyote vinafanya kazi. Tunakufuata wewe shehe wa nyumba kumi, unatoka lazima upate tajdidul fikra. Tuko pamoja eh? Lazima utumie akili. Akili inahitajia vazi la vitu viwili, elimu na imani. Sayyidina Umar baada ya kuulizwa ameshindwa, fatwa yake hawezi, ikabidi amfuate Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Anamwambia Ali, nimeulizwa swali ambalo nimeshindwa jawabu lake. Kuna bwana mmoja ametia mimba na yeye katiwa mimba, ikitokea akafariki dunia tunamzika vipi, hukumu yake? Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, kwa kuwa alikuwa anajibu maswali kwa kutumia akili ambayo inaongozwa na elimu pamoja na imani, akasema ni swali dogo sana hilo, twende mpaka kwa huyo bwana. Wakaenda kwa yule bwana ambaye ametia mimba na yeye amepokea mimba. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anasema tumfunue upande wa kulia. Anafunuliwa upande wa kulia, anahesabiwa mbavu zake 1, 2, 3, 4 mpaka idadi ya mbavu za upande wa kulia zinaonekana zimetimia. Anafunuliwa upande wa kushoto, yule bwana ambaye kati ya mimba naye katiwa mimba, anahesabiwa 1, 2, 3 mpaka idadi ya mbavu inaonekana kuna ubavu mmoja ambao umepinda, umechomolewa, haupo, haujatimia. Upande wa kushoto mbavu moja haipo, ambayo imepinda, ambayo ilichomolewa kwa Nabii Allahi Adam pale alipokuwa anaumbwa. Kifalsafa, wanaume sisi wote mbavu moja ya upande wa kushoto imechomolewa kwa ajili ya kuumbiwa nani? Mama Hawa. Mbavu ambayo ukitaka uinyoshe unaivunja, ukiacha inazidi kupinda. Fastausu binnisai khaira, ndo wanawake hao. Jawabu anatoa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, jawabu lake anasema huyu ni mwanaume mwenzio, kwa sababu mbavu moja ilichomolewa siku ile aliyokuwa anaumbwa nani? Nabii Allahi Adam. Ndugu zangu katika imani, tajdidul fikra, kujadidisha fikra ni kitu muhimu sana, hususan katika ulimwengu wetu wa leo. Sisi tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haya mambo yanapingwa kutokana na nini? Watu fikra hawana, fikra zao ni jamida, lakini inatakiwa tuwe na fikra nahidha. Ya kusema yako mengi, lakini kutokana na muda la tasmahuni